Must be filled with the Holy Spirit.
Sasa leo tunaweza kuwa na watu wanaimba lakini hawana Roho Mtakatifu.
So today we may have people singing, but they don't have Holy Spirit.
Kabla hujawa mzee wa kanisa lazima ujazwe Roho Mtakatifu.
Before you become a church leader, you must be filled with the Holy Spirit.
Kabla hujawa yeyote ndani ya ufalme wa Mungu lazima ujazwe Roho Mtakatifu.
Before you become anybody in the kingdom of God, you must be filled with the Holy Spirit.
Biblia inasema akawapa maelekezo.
The Bible says he,
Kuna neno umelisoma hapo, naomba ulirudie. Akawafanyeje? Akawaagiza. Hebu rudia nyuma yangu, sema akawaagiza. Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye Biblia kuna maagizo, na moja ya agizo ni agizo la kutokutoka Yerusalemu mpaka ujazwe Roho Mtakatifu.
And one of the things that's being,
Yaani usiwe mwalimu wa kwaya mpaka umejazwa Roho Mtakatifu.
so don't become a choir master before you're filled with the Holy Spirit.
Usiwe nabii mpaka umejazwa Roho Mtakatifu.
Don't become a prophet before you're filled with the Holy Spirit.
Usiwe na chochote ambacho unaweza ukapewa kuhusiana na Mungu ni mpaka umejazwa Roho Mtakatifu.
Don't have anything in the kingdom of God before you're filled with the Holy Spirit.
Kama una Biblia yako unataka upigie hilo neno akawaagiza. It's a commandment.
It's a commandment. Ni maagizo.
Ni agizo. Mchungaji anaweza kwambia naomba uniletee, ameomba.
The
Anaweza akatoa maelekezo, lakini kuna mahali mchungaji anaagiza.
pastor may give you.
Wangapi wananielewa kitu nasema?
How many people understand?
Mchungaji anapoagiza manake hakuna option.
When the pastor give you a commandment, then there is no option.
Lazima mtii hicho.
You must respect that.
So angalia maandiko anasema akawaagiza.
The Bible says he gave them the commandment.
Hutasema mimi sijui imekwe. No, kuna agizo ya kwamba lazima ujazwe Roho.